Ilani yetu hii hapa ya CCM ina kurasa 303. Katika ilani yao nafikiri ukurasa wa 84 au 85, sikumbuki vizuri, sikushika hata kurasa. Lakini wanazungumza kwamba wakishapata madaraka madini yetu watayaweka rahani. Wanatumia neno watayaweka dhamana. Maana yake madini haya yatatafutwa mtu wa kutoka nje, anakabidhiwa madini yote, anaanza kuchimba, ati ni dhamana ya wao kuendesha nchi. Kasomeni kwenye ilani yao. Kama wapo viongozi wa ilani hiyo hapa, nendeni mkasome. Wameula wachuya Itigi oye! Wewe uchukue madini yote ukabidhi watu fulani, ndiyo dhamana, ati ndiyo dhamana ya kuongoza nchi, ati ndiyo dhamana ambayo wataitumia kutengeneza ijui barabara. Tunaingia kwenye utumwa. Sisi tunazungumza hapa, mali yote itakayokuwa inakusanywa kama ni ya madini ni ya Watanzania wote. Tutauza kwa bei ya wakati huo. Na ndiyo maana tuliwabana hata wale wengine mpaka wakaingia kwenye mazungumzo kwamba faida tunagawana nusu kwa nusu. Tumeruhusu hata watu wa kawaida wakachimbe dhahabu yao. Na ndiyo maana tumefungua maduka Tanzania nzima ya dhahabu. Ndiyo maana Tanzanite tukaizungushia ukuta. Ndiyo maana wakina Laizer wamekuwa mabilionea wa Tanzania wa kawaida. Hilo ndio lengo letu na hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Njia ya kushinda haya yanayopangwa kwa ajili ya nchi yetu, kuwekewa dhamana. Wataweka dhamana ya madini, kesho yake wataweka dhamana ya wanyama wetu na mbuga zetu,